Highway ingewekwa bamsi hapa. Bamsi bana. Hii barabara imezidi. Hii road imezidi. Road imezidi. Hii road imezidi. Barabara imezidi.
Hatutaki.
Kuja huko huyo. Wewe kuja. Aje na moto. Wewe mwache aje. Wewe mwache aje. Mjanja. Ifanye mjanja. Bamsi ziwekwe hapa.
Kila siku ajali zinatokea.
Kwa majina naitwa Jamati Lemomo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanja. Kwa kweli tuko sehemu ya tukio ambayo kwa kweli tumeipokea kwa masikitiko makubwa ya kijana ambaye aligongwa na gari hapa karibu na sheli, kijana mwenye miaka 14 15. Kwa kweli tumehuzunika sana hapa, imekuwa changamoto kwa kweli. Wito wetu kama wananchi wa kijiji cha Nanja, kwa kweli tunaomba serikali watu angalie kama kuna uwezekano watuwekee tuta karibu na hii sheli. Huyu kijana wa leo karibu ni kijana wa tisa kwa ajali iliyotokea kwa huku nyuma. Na wananchi wamejitokeza wakazuia magari kwa maumivu makubwa sana. Bahati nzuri mtendaji wa kata aliongea na DC na DC aliahidi kwamba nitaongea na watu wa TANROADS ili waweze wakafika kijiji cha Nanja waongee na wananchi kwamba nini kinawezekana. Kwa hiyo kwa kweli ni waombe sana serikali yetu wajitahidi kwa kweli watuwekee matuta karibu na hii. Kwa kweli inatuuma, tumechoka kwa kweli kusika kila siku kwa ajili ya ajali inayotokea sehemu moja. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa tumepokea ajali hiyo, na niombe sana viongozi wasikie kilio cha wananchi.
Naitwa Jangala Kitasho, ni mkazi wa kijiji cha Nanja, kitongoji cha Nondimito. Ni kweli eneo hili limetokea ajali punde kama dakika 45 zilizopita. Ni kweli tulikuwa tunaomba wito kwa serikali, kwa sababu eneo hili sio kwamba ni ajali ya kwanza, mara nyingi inatokea zaidi ya ajali kama 8 au 9. Tulikuwa tunaomba serikali yetu kama inatusikia, sio wataalamu sana wa barabara, lakini angalau wangetuwekea bumps kwa ajili ya kuepuka ajali zinazotoka mara kwa mara, au angalau hata zebra za kufikia, kwa sababu hii ni eneo ambao watoto wa shule pia wanafikia kutokea kitongoji cha Nondimito kwenda shuleni hapo juu, shule ya Nanja, ya shule ya msingi Nanja hapo. Serikali yetu ingetusikia, ingetuwekea angalau bumps au hata zebra kuashiria kivuko cha barabara, kwa sababu imekuwa ni eneo ambao kuna sheli. Mara nyingi magari mengi yanakuwa yanatembea kwa spidi kwa sababu ni down. Asante.
Jindelaiza. Niko katika eneo la tukio hapa katika sheli ya Nanja Oil Nanja hapa ambapo imetokea ajali. Kuna mtoto mdogo alikuwa anachunga hapo hivi, bahati mbaya gari likawa lime overtake. Lilipo overtake likawa yani limekosa balance, likawa limemkuta dogo akiwa anatembea kando ya barabara kama unavyoona hapo hivi, gari lili overtake. Mwisho wa siku kinachosababisha mpaka ajali zinatokea hapo hivi, kuna eneo la sheli ambalo yani limekuwa na matukio ya kusikitisha kila mara. Hili ni tukio la 9 kutokea katika eneo hili ambapo iliwafanya mpaka wananchi wakafunga barabara kwa muda usiozidi dakika 45 mpaka polisi wakaja wakaingilia kati, ambapo tunataka katika eneo hili iwekwe angalau hata matuta mawili matatu kwa ajili ya kuzuia spidi ya magari, kwa sababu ukijaribu kuangalia tukio la leo kilichosababisha ni gari kuwa spidi. Ingekuwa kuna tuta eneo hili tungekuta yani gari lingetembea taratibu, huyu dogo angekimbia hata kwa huku chini, nani asingekutana na hii ajali hapo hivi. Kwa hiyo hichi ndicho kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike, matuta yawepo hapo hivi. Yaani wananchi wa eneo hili tushachoka matukio ya ajali kila mara, yani ajali zinatokea, haipiti mwezi miezi miwili ajali inatokea. Kwa hiyo tunataka matuta yawekwe hapo hivi.